Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Okay, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia michezo inayotokea katika siku ya leo. Siku ya leo tunaangalia michezo iliyokuwa vizuri katika suala lile la mabadiliko la Yanga, mabadiliko ya Yanga kuhusu bilioni 2.6 ambazo zimedhaminiwa na mkataba wa huduma wa ushauri Yanga, La Liga na GSM. Okay, katika habari hiyo ni kwamba tumeshapata kuhusu mkataba huo kwamba GSM wamekuwa ni watu au kampuni ambalo litakuwa ni kampuni inayoweza kuwa na udhamini katika timu ya Yanga kupitia bilioni 2.6 ambazo ni kama za ushauri endapo Yanga inakuwa inashauriwa na GSM. Katika habari hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Katika habari hiyo kama tunavyosema, wanasema kama tunavyosemaga siku zote kwamba GSM wameingia mkataba na Yanga Sport Club kwa ajili ya kuidhamini Yanga kupitia mkataba ambao umesainishwa. Wanasema thamani ya mkataba huo wa huduma ya ushauri wa Yanga, La Liga na GSM unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.6 kwa kipindi cha miaka mitatu. Mkataba huo utakuwa na awamu 4 ambapo ya kwanza itakuwa sio chini ya miezi 5 itakayogharimiwa na GSM ambayo ni euro 80,000, shilingi milioni 204 milioni. Hivyo Yanga italazimika kulipa zilizobaki baada ya miezi 5. GSM itagharimia shughuli mbalimbali za wataalamu wa La Liga ambao watakuwa na ofisi kwenye jengo la kampuni hiyo lililopo barabara ya Samora jijini Dar es Salaam. Katika kipindi hicho La Liga itatoa mapendekezo mbalimbali kwa kamati ya mabadiliko ya Yanga iliyo chini ya mwenyekiti Alexi Mgongolwa na kujadiliwa na kamati ya utendaji na wadau wengine mbalimbali na mapendekezo ya mfumo wa uendeshaji. Pia kutakuwa na suala la kubadilika ya katiba, swala la mabadiliko la katiba na klabu, ambapo mpango wa Yanga ni kuwashirikisha wanachama na wadau kwa muda wa siku 21. Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla alisema wawakilishi wa matawi kutoka kila upande wa Tanzania watapata mafunzo maalum jijini Dar es Salaam na kupewa makablasha ambayo watayatumia kuendesha elimu ya mabadiliko pindi watakaporejea kwenye matawi yao. Gharama hii za awali zitakuwa chini ya GSM ambayo imejitolea na hatutawalipa chochote. GSM kama mdhamini imekuwa mstari wa mbele kuona klabu yetu inafanikiwa katika kila idara, alisema Dr. Msolla. Asante sana. Katika habari hiyo anasema Injinia Saidi ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM alisema wameamua kuwawekeza katika michango wa mabadiliko na kuingia mkataba wa La Liga na Sevilla kutokana na kuridhishwa na ujuzi na uzoefu walionao katika masuala ya mpira wa miguu, uongozi na uwekezaji. Alisema kwa pamoja na kufanya majadiliano na wataalamu wengi wamebaini La Liga na Sevilla ndizo zenye mifumo mizuri ambayo ikimiliki.
Ikikamilika, Yanga itakuwa klabu yenye mfumo thabiti wa uendeshaji na isiyotetereka kifedha. Au hauwezi kuingia mkataba na kuwekeza kwenye kampuni ambayo unajua haitaweza kukufikisha pale ambapo unataka kufika. GSM imeona bora ifanye zaidi ya mdhamini wake ili kuacha urithi kwa wanachama wa Yanga, vinginevyo, alisema As. Okay, katika mpambano huo GSM imechukua nafasi ya kuishauri Yanga Sport Club kama ulivyosikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na Mtofab. Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.